Wakati mchezo ukiendelea, JKT Tanzania na Simba, Simba yapigwa faini ya mamilioni, kila kosa milioni, pamoja na timu ya Yanga. Taarifa hii ni kutoka bodi ya ligi. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi, bodi ya ligi kuu Tanzania, katika kikao chake cha Februari 14, 2024 ilimepitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi kuu ya NBC mechi namba 116 Tanzania Prison na Yanga. Klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake watatu kuonekana kwenye eneo la vyumba vya kuvalia kuelekea mchezo tajwa hapo kinyume na taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 1750 na 1760 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Tanzania Prison imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la wachezaji wake wa akiba kupitia dirishani badala ya kutumia mlango wakati wakielekea kwenye eneo la kucheza dakika chache kabla mchezo tajwa hapo juu kuanza. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 1721 na 1760 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mchezaji Jeremia Juma wa klabu ya Tanzania Prison amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumkanyaga kwa makusudi mlinzi wa klabu ya Yanga Yao Yao katika mchezo tajwa hapo juu. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 41(5) ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Mchezaji Zabona Mayombya amefutiwa adhabu yake ya kadi ya pili ya manjano iliyozaa kadi nyekundu aliyoonyeshwa katika mchezo tajwa hapo juu. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi umejidhihirisha kuwa mchezaji huyo alionywa kwa kadi ya manjano kisha nyekundu baada ya kushika mpira, lakini tukio hilo lilitokana na kuangushwa na mchezaji wa Yanga Bakari Mwamnyeto, kitendo hicho ambacho kinaondoa uhalali wa kadi hiyo ya manjano. Uamuzi huu ni kwa kuzingatia kanuni ya 12(8) ya ligi kuu kuhusu usimamizi wa ligi. Mechi namba 77 Tabora United na Simba. Klabu ya Simba imepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kwa dakika 20 kufika kwenye kikao cha kitaalamu cha maandalizi na utaratibu wa mchezo tajwa hapo juu, jambo lililosababisha kikao hicho kuchelewa kuanza. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni. Klabu ya Simba pia imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake ambao wanatambulika kwa msaada wa picha jongefu video zinazosambaa katika mitandao ya kijamii kuonesha wakimwaga vitu vyenye asili ya ungaunga katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi wakati wa wachezaji klabu hiyo wakijiandaa kuanza mazoezi. Tukio hilo ambalo lilifanyika siku moja kabla ya mchezo tajwa hapo juu linatafsiriwa kama vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina, jambo ambalo ni kinyume na matakwa ya kanuni ya 47(1) ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Mechi namba 79 klabu ya Yanga na Mashujaa. Mchezaji Kibwana Shomari wa klabu ya Yanga ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuonekana akiondoa taulo la mlinda mlango wa klabu ya Mashujaa lililokuwa limewekwa pembeni ya lango wakati mchezo tajwa hapo juu ukiendelea, jambo lililoashiria imani za kishirikina. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 41(5) ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Klabu ya Mashujaa imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake wanne kuonekana wakiingia kwenye chumba cha kuvalia cha klabu kinyume na matakwa ya kanuni ya 1750 ya ligi kuu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 1760 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 83 Simba na Azam. Kocha msaidizi wa klabu ya Simba Selemani Matola na kocha wa viungo wa klabu ya Azam wamefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja kwa kosa la kuongoza vurugu zilizotokea dakika chache kabla ya kumalizika kwa mchezo tajwa hapo juu, jambo lililosababisha waonyeshwe kadi nyekundu. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni. Klabu ya Simba pia imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kurusha chupa za maji kiwanjani wakati baada ya mchezo tajwa hapo kumalizika. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni. Klabu ya Simba pia imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa mashabiki wake kuingia kwenye eneo la kuchezea baada ya mchezo tajwa hapo juu kumalizika na mkutano wa waandishi wa habari ukiendelea kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni. Mechi namba 86 Kagera Sugar na Yanga, mwamuzi msaidizi namba 1 wa mchezo tajwa hapo juu Joseph Pombe kutoka Shinyanga ameondolewa kwenye ratiba ya waamuzi kwa mizunguko mitatu.
Kamati pia imepokea ripoti ya tathmini kwa wakufunzi wa tathmini waamuzi ambao zikiainisha kuwa goli hilo lilikuwa halali. Mechi namba 101 Geita Gold na Simba. Klabu ya Geita Gold imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuingia kwenye uwanja wa CCM Kirumba kupitia mlango usio rasmi. Lakini pia klabu ya Geita imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuingiza magari matatu uwanjani. Mechi namba 103 Yanga na Dodoma Jiji. Klabu ya Yanga imetozwa na Dodoma Jiji imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kila klabu kwa kosa la wachezaji wake kuchelewa kurejea kiwanjani kwa ajili ya kuanza kipindi cha pili cha mchezo tajwa hapo juu, jambo lililosababisha mchezo uchelewe kuanza kipindi cha pili kwa dakika 7. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni. Mchezaji Clement Mzize wa klabu ya Yanga ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuonekana akiondoa taulo la mlinda mlango wa klabu ya Dodoma Jiji lililokuwa limewekwa kwenye lango la klabu hiyo wakati mchezo tajwa hapo juu ukiendelea, jambo lililoashiria imani za kishirikina. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 41(5) ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Taarifa hii imetolewa na Idara ya Habari Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu TPLB, Februari 15, 2024.